Yes, ndugu msikilizaji, hewani inaitwa Mahando the Great, lakini siku ya leo kutana nami katika dakika chache ambazo tutaenda kuzungumzia juu ya swala zima la mahusiano. Kipindi ni mahusiano. Endelea kufuatilia Instagram, kufuatilia na YouTube account yangu katika account ya Mahando the Great, utaweza kupata vipindi mbalimbali kuhusu mahusiano. Lakini katika mahusiano leo ningependa kuzungumzia juu zaidi ya habari ya vitu ambavyo vinasababisha mahusiano kuvunjika. Ni mambo gani ambayo yanafanya mahusiano yadumu na vitu gani ambavyo vinafanya mahusiano kuvunjika? Leo nitazungumza vitu kama vitano, kama muda hautanitupa mkono, lakini nitatumia kama dakika 5 hivi kuzungumzia hivyo vitu. Okay. Tunajua kwamba kila mtu anajua mahusiano maana yake ni nini, lakini kuna baadhi ya vijana wamechukulia mahusiano jambo la kawaida. Yaani kuna vijana leo ukiambiwa kuanzisha mahusiano na kuvunja kwao ni kitu cha kawaida kabisa kabisa. Sasa nataka nizungumzie hivyo vitu vitano kwamba ni vitu gani ambavyo vinasababisha mahusiano kudumu ama kuvunjika. Namba moja, kama una note sehemu note, kama una notebook, note hili namba moja ni kwamba kuanzisha mahusiano bila kusudi, ama kuanzisha mahusiano bila kujua kwa nini unaanzisha mahusiano. Iko hivi, kuna vijana ama watu wanaanzisha mahusiano kwao ni jambo, kuanzisha mahusiano kwao ni jambo la kawaida kabisa. Utakuta kijana amepanda basi, alafu kwa sababu tu amekaa na mtoto wa kike, mambo poa, mzima mzima, unaweza kunipatia namba ya simu, anapewa namba ya simu, anashuka kwenye gari, anachat naye, siku ya pili ya tatu utakuta labda ameenda sehemu moja, Mtu anashuka kwenye gari, anafika home, anachat naye mpaka anakutana naye tena yule binti, anadate naye. So langu liko hapa, wewe mdada, ni the first time unakutana na yule kijana kwenye gari, hujajua background yake yukoje, unaanzisha mahusiano kiholela. Sijasema kwamba kuna watu walikutana kwenye gari, mazingira hayawezi kufanya msikutane, lakini umeimprove vipi kama huyo mtu ana upendo wa kweli kwako? Ni kwamba tu kuanzisha mahusiano pasipo kujua kwamba ni kwa nini unaanzisha mahusiano. Ni mdada unakubali. Unajua kuna kauli ambayo watu wanasema, unajua saizi hamna wanaume, hamna wa kuoa. No, sio hamna wa kuoa. Issue ni kwamba, solution ni kwamba wewe mwenyewe hauko vizuri. Ni kwamba ungekuwa makini katika eneo lako, ni kwamba ungeweza kupata mtu sahihi. Wewe kwenye basi, umekaa kwenye basi from nowhere tayari unaanzisha mahusiano. Tayari una mtu unamkubalia hata one week haijapita tayari umesha date. Unafikiria kuna mwendelezo gani? Iko hivi, wakati unaanza kufanya approaching ya mwanamke ama mwanaume, anapoanza kufanya approaching ni kwamba huyu mwanaume kisaikolojia anaanza kumcheki huyu mwanamke yukoje. Mimi mwenyewe kama nipanda kwenye gari at the same time siku moja tu nimeapproach siku moja na nikaweza kudate naye, akilini mwangu kuna kujaje? Huyu mtu alishasafiri na wanaume wangapi kwenye basi? Amekubalia watu wangapi? Kwa pale kuna CV inakuwa errors. Kama unaenda sehemu kuomba kazi, ina maana kuna CV hapo unakuwa umeshazipoteza kwa sababu umeanzishaje mahusiano? Au kama ulikutana na boyfriend wako au girlfriend wako kwenye bar, it means that akiwa yuko bar tu utampigia simu, uko na nani? Uko na nani hapo? Niko mwenyewe. Kwa sababu ni siku ya kwanza mkutana bar na mkakubaliana bar na mkabebana kutoka bar, basi tangu boyfriend wako au girlfriend wako akaenda bar unakuwa hauna amani. Hiyo sio tatizo, lakini issue niseme kwamba kuanzisha mahusiano bila kusudi maalum. Unaanzisha mahusiano ili weje? Pale umeanzisha mahusiano, pale mahusiano, pale mahusiano, kule mahusiano, kule mahusiano. Ehe, what next? Yani point yangu ni hapa, kuanzisha mahusiano bila kuwa na kusudi maalum.
Ina maana mahusiano yanakuwa ni kama vile ni starehe kwako. Namba mbili, kwa nini mahusiano yanakufa? Ni kwamba namba mbili ni kwamba watu hupenda kuanzisha mahusiano bila kujua yule aliyeachana naye kwa nini aliachana naye. Yaani kama hujajua kwa nini uliachana na mtu kwa sababu gani, wewe utakuwa na matatizo. Lazima ujue una tatizo gani. Kwa sababu kama unasema hamna wanaume, no wanaume, umejijua una tabia gani. Kama ni mwanamke unajua una tabia gani. Usianze kusema siku hizi wanaume wakuwa hamna mwanaume from nowhere. Unajua kuoa mtu si kitu cha kawaida. Kuoa mtu unamtoa kwao, unamtoa katika himaya ya wazazi wake awe wa kwako milele na milele. Hiyo ndo maana ya kuoa. Kuachana inakuwa ni accident tu. Sasa kama umeachana na watu wawili, wanaume watatu, wanaume wanne, alafu unasema hamna wanaume. No, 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 no. Lazima uangalie kwamba wewe una kasoro gani. Kama hujui uliachana na mtu kwa sababu gani, na ujue kabisa kila mtu ana kasoro zake, lakini lazima ujue kasoro zako. Kama una hekima, mfuate yule mtu, mwambie eti samahani, nashukuru kwa kuwa na wewe kwa kampani ya miaka mitatu minne katika mahusiano, lakini nimeachana na wewe of course sawa, lakini nataka uniambie hivi, niambie kasoro zangu ni nini? Kuna baadhi ya wapendanao wakiambiwa kasoro zao wanachukia. Yaani mwanamke ukaanza kumwambia kasoro yako, wewe tatizo lako unanuka jasho au uogi, tayari mtu anaanza kuona kama vile unamtolea maneno ya shombo. Sikia. Of course ni dakika ya 6 sasa, lakini nitaendelea dakika zijazo. Endelea kufuatilia channel yangu, endelea kusubscribe na kucomment na ili uweze kuendelea kupata historia hii. Hewani naitwa Mhando the Great. Asante sana kwa kuwa nami.